So, mtazamaji wa Jitambueforums, mimi naitwa Pius Joseph kama kawaida yetu, na leo niko maeneo ya Mwanza na bahati moja nzuri ambayo huwa inatokea au siwezi kusema kwamba ni coincidence, lakini huwa inatokea kama planned, kwamba kila nikija Mwanza huwa tunakutana na Baraka, na kwa sababu interview hii ni ya kwanza toka tumepotelewa na kaka yetu Dr. Emmanuel Chacha, naomba ni dedicate iwe interview ya kwanza kabisa kwa ajili ya kaka yangu marehemu Emmanuel Chacha ambaye alikuwa ni msingi mkubwa sana katika ushauri na kutuonyesha namna ambavyo maisha yanaenda, au sio? Leo niko Mwanza, niko na Baraka ambaye this time tunakutana naye akiwa anafanya project nyingine tofauti na ile ya awali ambayo ilikuwa ni ya ujasiriamali. This time wanafanya project ambayo ni ya marathon ambayo inajulikana kama Lake Victoria Marathon 2021, au sio?
Marathon. Yes.
Baraka, hebu ungeanza kutuambia ni wewe ni nani sana katika hii project, katika hii event ambayo mnaandaa ya marathon, lakini pia kwa kwanza kwa juu juu unaweza ukatuambia ni kwa nini mmeamua this time. Naona kabisa kwamba kauli mbiu iko kwenye mazingira, iko kwenye mazingira, kwenye ziwa especially na utalii.
Na utalii.
Sasa utuambie kwa nini mmefika kwenye maamuzi ya kufanya kwamba this time mkaamua kudai ku address mambo ya mazingira na utalii na sio mambo ya afya ambao wakati ambavyo mara nyingi ambavyo watu tunafahamu kwenye marathon zingine.
Okay, asante sana. Basically Lake Victoria Marathon ni concept ambayo imekuja kutokana na muunganiko wa vijana ambao wana uzoefu katika uandaaji wa matamasha, lakini mjumuiko wa hawa vijana ni vijana ambao kwenye kaliba tofauti tofauti. Tuna madaktari, lakini tuna entrepreneurs, we have some other guys ambao wameajiriwa serikalini na tuna baadhi ya watu ambao wamejiajiri. Sawa. So I'll speak, mimi nitaongea kwa upande wangu. Mimi nimekuwa nikifanya biashara ya utalii kwa muda mrefu. Unajua kwenye Ziwa Victoria tumekuwa tukifanya boat cruising, tumekuwa tukifanya hiking kwenye islands.
Yeah.
Unajua tumekuwa tukiangalia opportunities za kufanya investments na vitu vingine kama hivyo. Na tumekuwa na marafiki zetu ambao wanakimbia, ni watu wa mazoezi, tuna club zetu za kukimbia na tumekuwa na madaktari.
Yeah.
Kwa hiyo tukiongelea afya, tukiongelea utalii, tukiongelea investments, hatuongelei kitu kimoja, tunaongelea kwamba watu ambao wako kwenye hii field kwa muda mrefu. You understand? Kwa hiyo tukasema tunaweza kufanya nini ku raise awareness ya jambo fulani kwa ajili ya kumoja kusogeza Mwanza, lakini kutangaza opportunities na nafasi ambazo zipo katika Ziwa Victoria.
Yeah.
Na tukaona nafasi ya Ziwa Victoria ni kama kuna baadhi ya watu wameenda polepole sana na kuna nafasi kubwa sana. Tukasema let's do Lake Victoria Marathon. So Lake Victoria Marathon, theme yetu kubwa ni conserve in terms of utunzaji wa mazingira, sawa, na explore in terms of utalii, kwamba unapata nafasi ukija kukimbia mbio ya Lake Victoria Marathon, unapata nafasi ya kuona, sawa, vitu vizuri ambavyo vipo ndani ya Mwanza, na sehemu kubwa tukasema tu concentrate na Ziwa Victoria, na kwa watu watakaopata nafasi ya kufanya cruise, kwa mfano wakati tunazindua last week Jumamosi tulikuwa tunafanya uzinduzi rasmi wa Ziwa Victoria, na last 2 weeks zilizopita tulikuwa tunafanya utambulisho rasmi wa Lake Victoria Marathon ambao tulifanya na mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Chalamila, yes.
Yeah. Yeah. Huyu mpya. Yeah. Okay.
Alafu wiki iliyofuatia tulikuwa tunafanya uzinduzi rasmi ambao tulikuwa tunafanya theme zote mbili, explore and conserve.
Yeah.
Kwa tulifanya usafi wa mazingira ya Ziwa Victoria. Tulianzia Yacht Club tukaenda mpaka Bismarck Rock ambao ndo kama identity ya Mwanza.
Yeah. Yeah. Okay.
Si ndio tuliokota plastic zote.
Yeah.
Tulipita sehemu pembezoni mwa bahari, kama pembezoni mwa Ziwa Victoria, kama unavyojua ziwa lina tendency ya kusukuma uchafu pembeni.
Yeah.
Tuliokota chupa za plastics na tulifanya interviews to raise awareness kwa watu mbalimbali kuona kwamba ni jukumu letu sisi kufanya usafi.
Yeah.
Hatuwezi kusubiri watu wengine waje tufanyie usafi kwa sababu ziwa ni la kwetu sisi na ni kwa manufaa yetu sisi.
Yeah.
Then tulienda kwenye boat kubwa ambayo inaitwa MV Rafiki.
Yeah.
MV Rafiki ambayo ina uwezo wa kubeba zaidi ya watu 100. Kwa tulizunguka ziwani. Watu wakapata nafasi ya kuona Bismarck Rock, tukaenda kwenye fish market ambayo it's one of the biggest fish market in East Africa.
So this time it's like mlikuwa mnajaribu kuwaonyesha mnapozungumzia kwamba kuna utalii ndani ya Ziwa Victoria, especially kwa pati ya Mwanza, ni vitu gani ambavyo vinaweza vikawa vina address au vinatumika kwa address kwa utalii.
Watu, yes. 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 Kabisa.
Okay.
Kwa hiyo, yes.
Endelea.
Kwa hiyo tulifanya in terms of conserve, tulifanya usafi, lakini kwenye explore tulifanya boat cruising, lakini tulizunguka kwenye most of the beautiful islands of the Lake Victoria.
Okay. Yeah.
Tumeona kwamba kauli mbiu zenu za mwaka huu ni ku
Conserve na kuexplore.
conserve pamoja na explore, kwa maana ya kwamba mmegusa hali ya mazingira pamoja na mambo ya utalii, na umetuonyesha kwamba juzi wakati wa uzinduzi mlitembelea baadhi ya maeneo ya utalii katika ziwa Victoria, hasa kwa upande wa Mwanza, si ndio?
Yeah. Yes.
Sasa kwa upande wa mazingira, nilikuwa napenda kujua kulingana na ziara mlioifanya juzi ama kulingana na experience yenu ya kuwepo hapa Mwanza, nyinyi kama wakazi wa Mwanza, ni nini hasa mligundua kwamba hiki ndo kitu ambacho kinaletea uharibifu sana wa mazingira ya ziwa Victoria mpaka mkaamua mje na hii idea ya ku conserve?
Basically unajua sasa ukiangalia nature ziwa lenyewe, pembezoni mwa ziwa kuna milima, right? Na kuna wakazi ambao wanaishi hapo. Na ukiangalia miaka kadhaa nyuma kabla tujaanza kuwa na sewage system nzuri, watu wengi walikuwa hawana vyoo vizuri, you understand? Kwa mvua ikinyesha ndio wanafungulia tenki zao za maji. Kwa uchafu wote unatoka kule juu unamwagika ziwani, sawa. Na tumeona ukiangalia kuna kama mto Mirongo ambao unapitisha sehemu kubwa ya uchafu kutoka katika sehemu mbalimbali. Lakini nature tu sisi ya binadamu, ukishakuwa na kitu unakichukua for granted, unajua unahisi kwamba ile ziwa sisi tutakuwa nalo. Lakini ukiangalia zaidi ya miaka 10,000 iliyopita ziwa Victoria ilishawahi kukauka.
Nisha wewe.
Yes. Sasa jiulize,
Hii ni kitu kipya, yani sababu kubwa zilizokuwa zilizopelekea mpaka ikakauka, kama una idea.
ni wanasema hydroelectric, lakini Kiswahili chepesi tuseme tu ni mambo ya hali ya hewa, right?
Yeah, okay.
Yes, kwa hiyo ziwa liliweza kukauka, na unajua ziwa Victoria sio refu, yani ukiangalia the deepest point, katikati sehemu ambayo ni ndefu kabisa haizidi mita 80, right? Kwa sasa ilivyokauka, jiulize watu walikuwa,
What means hata uwanja wa mpira ule mrefu wa uwanja wa mpira haufiki.
yes, haufiki uwanja wa mpira ufiki.
Yeah, okay.
Jiulize watu ambao walikuwa wanaishi kwa ajili ya fishing waliishi vipi? Watu walikuwa wanatumia maji haya kwa ajili ya irrigation system walikuwa, watu ambao walikuwa wanatumia maji haya kwa ajili ya kufua umeme waliishi vipi?
Yeah.
You understand? Kwa kuna projects nyingi sana ambazo zilikufa. Kwa hiyo ukiangalia factor nyingi ambazo sisi zinatuzunguka na issue ya uchafu ambao unatoka sehemu mbalimbali, ndio maana watu wengi sasa hivi hawawezi kuogelea kwenye ziwa Victoria kwa sababu ya bilharzia.
Yeah.
Watu wanaogopa bilharzia kwa nini? Kwa sababu kuna uchafu mwingi sana ambao unaingia kwenye ziwa Victoria.
Kwenye ziwa Victoria. Na huu wote unatokana na matumizi ya binadamu na shughuli za kibinadamu.
Matumizi ya kibinadamu, yes. Kwa kuna viwanda, kuna matumizi ya kibinadamu na kuna vitu vingine ambavyo ni natural, you understand?
Okay. Yeah.
Sasa ni nani ambaye atakuja kusema kuhusu ziwa Victoria kama sio wewe, kama sio mimi?
Ndio.
You understand? Kwa ni sisi wenyewe ambao ndio tunatakiwa kusema kuhusu ziwa Victoria.
Yeah. Yeah.
Kwa tukasema kwa sababu tuna watu ambao kwenye caliber tofauti tofauti, tuna watu ambao wana professionals mbalimbali.
Yeah.
Tumekutana sisi kama marafiki, kuna watu wanafanya events vizuri, kuna watu wana utaalamu vizuri kama madaktari, kuna watu wamekuwa wakifanya biashara kwenye ziwa Victoria.
Yeah.
Hii ni combination ya watu we can do something. Then we came out with Lake Victoria Marathon. Tulianza na fun run ambao tulifanya mwezi mmoja uliopita. Then tumekuja na Lake Victoria Marathon, lakini main theme ni kutangaza, kuhamasisha utalii wa Lake Victoria, lakini kutangaza, kuhamasisha utunzaji wa mazingira ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo ndio ilikuwa theme kubwa.
Okay.
Yes, sisi kuona kwa nini tunaona
Na ni nini hasa mnataka tunaposema conserve, ni nini hasa mnataka jamii kama jamii ambayo inazunguka ziwa Victoria, ni message gani mnaituma kwamba wafanye nini hasa ili kuhakikisha kwamba tunahakikisha ziwa Victoria inakuwepo tena, inaendelea kuwepo na kwa ubora ule ule?
ni sisi kuona thamani ya ziwa, ni sisi kuchukua precautions kwa watu wanaoishi milimani waone kwamba sio sahihi kuachia uchafu kwenda ziwani.
Yeah. Yeah.
Kwa watu wanaotumia wanafanya fishing, kwa watu wanaofanya waache kutumia baruti kuua samaki, kwa watu wanaoishi kando kando wasitupe takataka ovyo ovyo, watengeneze utaratibu mzuri ili ndio takataka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa watu ambao wanatumia feri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine wasitumie, wasitupe chupa za maji nje, kwa sababu samaki wanakula nani?
Yeah.
Samaki wanakula plastics. Na unajua mwisho wa siku ukiangalia statistics unaweza kukuta kwa nini ukanda huu wa Ziwa Victoria la pengine kuna asilimia kubwa ya watu wanaopata kansa ni kwa sababu ya matumizi mabaya ya Ziwa Victoria.
Yeah.
Na sisi maji yetu tunategemea Ziwa Victoria.
Okay.
Maji tunaoosha vyombo, tunapikia, maji ambayo tunatumia kwa ajili ya kuoga, tunatumia maji kutoka Ziwa Victoria.
Of course na kunywa pia.
Haijalishi una treat kiasi gani, kama huwezi kuyatunza, that means bado utapata shida.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi nawaambia tu watu wote, wakazi wote, tuone thamani ya kile ambacho tunacho na tukivalue kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kinachokuja.
Na unafikiri ni kwa namna gani hii Lake Victoria Marathon itaendelea kuenzi uwepo wa Ziwa Victoria hata kwa future hizo muda unaokuja unaoendelea huku mbele? Na je, are you sure kwamba Ziwa Victoria litaendelea? Kuna siku labda tena linaweza likakauka?
I cannot guarantee you kwamba litakauka leo au kesho, lakini tumeona kama tukiongelea tu kitu kama mlima Kilimanjaro ni dormant volcanic, si ndio? Unaweza uka erupt from no time. Yaani watu wanasema it's dormant volcanic, lakini unaweza uka erupt from muda wote, unaweza ukalipuka muda wote.
Yeah.
Kwa hiyo tuna uhakika wa kuona Ziwa Victoria kwa miaka 10, 20, 30, lakini hatujui kama linaweza likakauka baada ya miaka 50 au 20 au 30.
Okay. Okay.
Ni lazima tuone tafiti za kisayansi ambazo zimefanyika.
Okay.
Kwa hiyo mimi si hicho siwezi kusema vizuri, lakini mimi nachoweza kusema ni kwamba ziwa ni la kwetu na ni jukumu letu sisi wote kulitunza.
Okay. Na ni sehemu zipi sasa za kiutalii labda kwa kuzitaja zilizoko ndani ya Ziwa Victoria ambazo mostly mnalenga kuzitaja kuzipromote kupitia Lake Victoria Marathon 2021?
2021 tuna sehemu nyingi sana za utalii, lakini kwa upande wa Ziwa Victoria tunaanza na moja ya kisiwa ambacho kina 1.2 square kilomita 1.2 square ambacho ni kisiwa cha Sanane ambacho tu distance yake kutoka ardhini, kutoka sehemu ambapo kuna ofisi ambapo wana dock boats mpaka sehemu nafika ni kama dakika 10 15 unakuwa umeshafika pale kwa boti.
Yeah. Yeah.
Hiki ni kisiwa ambacho kina zebras, kuna aina tofauti tofauti kama agama lizards ambazo they are very kind and they're really beautiful. Tuna species ndo tofauti tofauti za ndege, lakini we have a really nice spot ambayo ni ya sunset na kuna simba ambayo iko caged na ana cubs tayari ambao wako pale. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kwenda kutembelea Sanane Island unapata nafasi ya kuiona Mwanza. Na ni karibu, tunajua you're in town, unaweza ukaenda pale, una masaa 2 ya kupumzika, ukaenda pale ukafanya hiking, ukaona kisiwa ukivyo, ukapata nafasi ya kuona miti ya aina mbalimbali na ndege, you understand? Lakini sehemu ambayo unaweza ukaenda picnic na familia. Apart from that, ziwani unaweza ukapata nafasi ukiwa ziwani ukaiona Bismarck Rock. Unajua ukiangalia noti 1000 unaweza kuiona Bismarck Rock, na kuna story pia behind the Bismarck Rock ambao last time.
Yeah, I think tulifanya kwenye ile interview ya kwanza.
Yeah, yes, I remember.
Yeah. Yeah.
At the same time unaweza kuona fish market ambayo ni one of the biggest fish markets in East Africa. Lakini ukiwa unatembea unaweza kupata nafasi ya kuona German Boma ambayo iko along the lake, yes, ambayo ilikuwa ni kama administration block ya Wajerumani kipindi cha ukoloni.
Ambayo iko kwenye sehemu gani hasa kwa hapa Mwanza?
Baada tu ya kutoka fish market, ukiwa na cruise unaenda hiyo side ya fish market. Baada ya fish market utapita,
Kwa hiyo ni kule juu, like kama unaelekea Bwiru, the other part Blue Girls kule.
yes, okay, no, kabla hujafika Blue Bells, yes.
Lakini ukiwa una Okay.
Kwa hiyo tuna kutoka German Boma kuna visiwa vingi sana. Ziwa Victoria na visiwa vingi sana, lakini unaweza ukatembea ukaenda mpaka Ukerewe ambacho ni kisiwa pia nafikiri kama sijakosea ni kisiwa kikubwa cha pili duniani around the lake.
Okay.
You understand?
Okay.
Yani imagine the Lake Victoria ni ziwa kwa ukubwa la pili duniani, lakini tuna kisiwa kikubwa duniani cha pili fresh water.
Ndio. Ndio. Okay.
You understand? Kwa hiyo unaweza ukienda Ukerewe pia unapata nafasi ya kufanya activities tofauti tofauti, na unaweza ukaenda mpaka Nyabulebeka.
Yeah. Yeah, sidhani kama watu wengi wao wanaelewa vitu kama hizi ama historia kama hizi au hizi hazina tulizo nazo.
Hii ndio platform ambayo sisi tumeamua kuitumia kwa ajili ya kuambia watu kwamba kwa nini tunafanya Lake Victoria Marathon. Tunaonyesha opportunities mbalimbali ambazo zipo zinatuzunguka. Na kitu kingine nikwambie tu, ukienda sehemu kama Ukerewe kuna jiwe linaitwa Dancing Stone.
Okay.
The Dancing Stone ina historia yake pia. Kuna wazee pale wanafanya matambiko, wanapiga ngoma, jiwe linaanza kucheza.
Okay.
You understand? Hiki ni moja ya kivutio ambacho huwezi kukipata sehemu yote duniani. Seeing a big stone dancing, inaitwa dancing stone.
Yeah.
Lakini ukiwa Ukerewe unapata nafasi ya unaweza kuna there's a lot of beaches, unaweza kufanya biking, unajua Kuna vivutio vingi sana ambavyo unaweza kupata ukiwa pale.
Do you plan labda kwenye hii marathon pia kufanya tour kwa upande wa Ukerewe ama it will just be within hii upande wa Mwanza huku zaidi na sio upande wa Kisiwani? Na either is there any plan labda for miaka inayokuja kwamba mtaitapakaza zaidi?
Okay, tumekuwa tukifikiria vitu vingi sana na tumekuwa na options nyingi sana ambazo siwezi kuziconfirm sasa hivi, lakini naweza kuzidokeza. Unajua Ziwa Victoria linapita, unajua kuna kisehemu kama Kisumu ambao ni Kenya, unajua kuna Uganda ziwa linapita, kuna sehemu nyingi ambapo unajua Ziwa Victoria linapita. Tunafikiria we might even after some few years tutaweza kufikiria kufanya Lake Victoria Marathon kwenye size nyingine au nchi nyingine, au tukaruhusu watu wakafanya visual run ya watu ambao kwenye ukanda wa Ziwa Victoria, tukaruhusu watu wa Kenya kufanya visual run, tukaruhusu watu wa Uganda kufanya visual run, tukaruhusu hii kwa sababu ni source ya River Nile, tukaruhusu watu ambao kwenye ukanda wa River Nile pia wakafanya visual run, kwa watu wote waka celebrate Ziwa Victoria.
Yeah, kwamba the being of Lake Victoria watu waka feel proud of it.
Yes. Yes.
Okay. My concern ambayo ningependa kujua ni kwamba mara nyingi tumekuwa tukiona kwamba katika event nyingi hizi za marathon kila mwaka wanakuwa na kauli mbiu tofauti tofauti. Je, do you have the plan yenu? Mna plan kwamba mtaendelea, kwenu nyinyi ikoje? Mtaendelea kubase na mambo ya uhifadhi wa mazingira, especially uhifadhi wa Ziwa Victoria na utalii, ama either mtaangalia uhitaji wa jamii unasemaje kwa wakati huo?
Sisi tutapaza sauti yetu kila siku kuhusiana na issue ya mazingira, kwa sababu issue ya mazingira ni pana sana.
Okay.
Tutawakumbusha watu wetu kila siku kuhusiana na utunzaji wa mazingira, especially Ziwa Victoria. Tutawafundisha kwa njia tofauti, na basically baada ya kumaliza marathon kuna project nyingine ambayo inakuja ambayo sasa tutaanza kuwagusa moja kwa moja watu wanaoishi kwenye mazingira ya Ziwa Victoria. Tutaanza na jamii ya watu wanaoishi kwenye Ziwa Victoria kwa upande wa Mwanza, na later tutaenda tunagua tuwaguse kwa sababu tutaanza kutengeneza vipeperushi ambavyo vinatoa elimu, lakini tutaanza kutoa watu ambao wanaweza kuwa wanaenda wanaelimisha watu wanaoishi katika ukanda wa Ziwa Victoria.
Okay. Mtagusa kivipi?
Kwa hiyo ni plan kubwa sana ambayo sidhani kama tutaweza kuimaliza ndani ya mwaka mmoja, ndani ya marathon moja au miaka miwili au mitatu.
Yeah.
Kwa hiyo it's a lifetime thing. Ni project kubwa na endelevu ambayo itakuwepo leo na pengine maisha yetu yote.
Okay.
Kwa hiyo there's nowhere tunakimbia conservation.
Ni elimu gani zaidi mnafikiri specific hawa watu watakuwa wanahitaji ambayo itakuwa inaendelea kuwepo kwenye generally kwenye upande wa uhifadhi wa mazingira, kwa sababu tunavyojua ni kwamba ukiangalia labda Ziwa Victoria, ukilichukulia tu ziwa kama ziwa kwenye cycle ya wakazi wa Mwanza lina advantages nyingi sana, kuanzia ujasiriamali, kuanzia maisha yao ya kila siku, kuanzia uhai wao, kwa sababu ya kwamba yale maji kuna muda yana evaporate, yanaenda kutengeneza mvua ambayo inanyesha kwa ajili ya kilimo na mambo mengine, lakini pia kuna ajili ya kupata oxygen.
Mvua, yes.
Umeelewa? Sasa kwenu nyinyi mnahisi ni nini hasa mtakuwa mnakiaddress specific ambacho mnahisi au wananchi pengine wanapaswa kukitilia maanani within 5 years to come?
Tukiongelea mazingira ni nyanja pana sana.
Yeah.
Sisi tunachofanya zaidi ni kwamba timu yetu bado ni ndogo, haiwezi kufika kila kona.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kitu kubwa ni sisi kuconnect na partners mbalimbali ambao wanadili na mazingira. You understand?
Okay. Yeah.
Kuna kama Lake Victoria Basin ambao wanadili na mazingira ya Ziwa Victoria, lakini ukanda wa Ziwa Victoria, lakini tuna watu kama Fisheries, unajua ambacho ni chuo cha uvuvi, right?
Okay. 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 Okay.
Ambao wanajua means kwa nini wanafundisha watu, kwa obvious wana njia zao pia za kufundisha watu, lakini tunajaribu kupartner na tuko kwenye mazungumzo na baadhi ya NGOs za Kenya kama Flip Flop ambao wao wameweza kufanikiwa kutengeneza boti ya plastic kutokana na uchafu wa plastic ambao umetoka ziwani, right?
Okay. Okay.
Na wameweza kucruise all around the Lake Victoria. Wametoka Lamu, wameenda Mombasa, I mean Lamu Mombasa, wameenda Kisumu, wameenda Uganda, you understand, wamekuja mpaka Tanzania Mwanza.
Okay, na ni boti ya kawaida tu.
Boti ambayo imetengenezwa kwa kutumia, yes, imetengenezwa kwa kutumia plastic.
Yaani ina muonekano wa boti hizi za kawaida. Okay. Okay.
Kwa hiyo wameonyesha njia gani ambayo sisi tunaweza kufanya recycle, tunaweza kufanya recycling.
Yeah.
You understand?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa ukiconnect na partners mbalimbali, partners ndani ya nchi, partners nje ya nchi as in East Africa, lakini partners duniani ambao wana deal na issue za mazingira, itatusaidia sisi kukua na kupanuka zaidi kwenye upande wa mazingira.
Na kuongeza wigo wa elimu general.
Kwa hiyo siwezi kusema tu sisi tunaifanya hii project peke yetu, lakini aim ni kuconnect na wadau mbalimbali wa mazingira, lakini pia Hamasisha individuals kuona thamani ya kile wanachokifanya.
Okay.
Yes.
Ni partners wapi ambao mnashirikiana nao this time? Labda kwa kuwataja tukupe nafasi kwa upendeleo actually.
So basically tuna kama Transec. Transec ni kampuni ambayo iko based in Mwanza na these are like our main sponsors. Wamekuwa wakitusupport sana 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 na tunasema thank you so much. Lakini tuna Jambo Food Products.
Okay.
Jambo wamekuwa na sisi kwa muda mrefu sana. Tumekuwa na partners wengine kama CF Hostel. Rest in peace our brother Dr. Chacha.
Yeah.
Thank you so much. Amekuwa kutusupport sisi kwa muda mrefu na amefariki juzi. Tunasema Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.
Do you have any plan kumkumbuka labda kwenye hii marathon inayokuja?
Yes, basically siku amefariki, amefariki siku ya Ijumaa, right? So siku ya Jumamosi ndio siku ambayo alikuwa anaaga mwili wa marehemu wa Dr.
Yes, Jumamosi ndo tuliwaga mwili.
Chacha, Jumamosi, yes.
Yeah.
Lakini Jumamosi hiyo sisi tulikuwa tunafanya uzinduzi wa mbio yetu.
Okay. Yeah, so it can be very, very hard for you.
So some of my team walienda kwa ajili ya kuaga mwili na wengine wamesafiri kabisa mpaka kijijini kwa ajili ya kupumzisha.
Kijijini kule alipoenda kulazwa. Yeah.
Sisi tuliweza kuweka kumbukumbu kwa wakati tuna cruise tulienda mpaka kisiwani kwake pale Mamba Island, na tulipofika pale tulisimama kwa dakika 10.
Yeah. Yeah, Mamba ile. Yeah, okay.
Dakika moja ilitumika kwa ajili ya kukaa like silent moment, ambapo tuliweza kumwombea our brother Dr.
Yeah. Yeah.
Chacha, who was like part of who was a mentor but part of the team of Lake Victoria Marathon.
Yeah. Yeah.
Lakini baada ya hapo tuli cruise kurudi tulipotoka. Kwa nini tulienda Mamba Island? It's one of the, unajua ni moja ya sehemu ambazo huwezi kuja Mwanza ukafikiria kwenda kupumzika ukaacha kwenda Mamba Island.
Yeah.
Na sisi tumekuwa na ndoto kubwa sana na dokta kwenye swala la utalii, kwa sababu amekuwa akijenga sehemu nzuri sana, na tulikuwa tunafikiria kwamba tumeshakuwa na mazungumzo tayari ya jinsi ambavyo tunaweza kutumia ile Mamba Island kwa ajili ya Lake Victoria Marathon.
Yeah. Yeah.
Na most of the influencers, baadhi ya influencers kama kina, we have influencers kama Ommy Dimpoz atakuja kwenye Lake Victoria Marathon.
Yeah.
We have Kajala, we have some other artists na influencers wengine ambao watakuja kwenye Lake Victoria Marathon. Moja ya vitu ambavyo walitakiwa kufanya ni kufika Mamba Island.
Yeah.
Hiyo iko ni request kutoka our brother. Sasa he is no longer with us, so tuna embrace kwa hiyo kitu.
Yeah.
Na bado tunaangalia njia nzuri ambazo zinaweza kutusaidia sisi kumkumbuka, kwa sababu he was part of the team na sisi tunaheshimu mchango wake mkubwa. Na unajua kama amekuwa akitoa ambulance kwenye fun run.
Yeah.
Na kuchekesha tu brother, unajua wakati tunafanya fun run tulikuwa na watu zaidi ya 100 tunakimbia.
Yeah. Yeah.
Unajua wakati tunakimbia kuna points mbalimbali ambazo zimewekwa kwa ajili ya
Kubreak ile kupata maji na nini, yeah.
maji nini. Yes. He was the only guy ambaye alikuwa anazunguka kukusanya chupa za plastic ambazo na makopo yalikuwa yanatupwa barabarani.
Yeah.
Unaweza ukaimagine ni mtu aina gani ambaye tulikuwa naye. He was a brother, he was doing it for love, na he was really, really supporting us.
Yeah, sure.
So kwa mimi I salute him, nasema Mungu ambariki kule aliko.
Yeah.
I love you brother.
Pumzika kwa amani kaka. Yeah.
Yes.
Okay, nina swali hapa.
Hapa.
Ulikuwa unazungumzia ishu ya kutunza mazingira, sawa, lakini tunaona kuna athari za mazingira ambazo zimetokea za nani, kama hotels zimeharibika kwa kutokana na ongezeko la maji. Sasa nimekuwa nikizunguka na watu wa bonde la Ziwa Victoria, wanahangaika sana na project hizi za kujaribu kuwatoa watu kutoka kwenye zile mita 60 zile ambazo zinasemwa, sawa, lakini inaonekana elimu si ya kutosha, na hata hapa ukiangalia hadi Capri Point Hotels nini hiyo, vipi hiyo elimu mnasaidiaje kuitoa ili watu waelewe?
Kama nilivyosema awali, hii ni elimu ambayo ni elimu endelevu. Umeelewa? Kuna watu wamekuwa pale. Unajua sasa kwa mfano mimi nikwambie na I have like a beach plot ambayo pia imesogea maji. Tulikuwa na mita 60 kutoka kwenye eneo. Maji yamesogea. Lakini sasa unafanya nini? Kumbuka tu nature ya maisha yetu sisi ya Kitanzania. Huwezi kumwambia mtu atoke bila kuangalia njia nzuri ya kumsaidia. Atoka nenda wapi? Pengine sehemu aliyokuwa anaishi alikuwa nje ya mita 60. Then maji yamesogea yamemfuata. Unataka ahame, unafanyaje? Kwa umoja kuna issue ya elimu, lakini pia kuna issue ya kuangalia njia bora za kuangalia Jinsi ambavyo tunaweza kuwasaidia wao wakahama kutoka ile sehemu kwenda sehemu nyingine, kwa sababu hizi ni calamities ambazo zinatokea naturally. Ujiandae kwa ajili ya hizo calamities.
Okay.
Sometimes even those 60 meters, they're not enough. You understand? Tumeona hotels nyingi zimejaa, unawapa elimu na watu ambao wamejaliwa zile hotel ni watu ambao wana elimu nzuri kabisa ya Ziwa Victoria. Je, tunafanyaje? Watu wamefanya investments kubwa sana, lakini investment zao zimeingiliwa na maji. What do we do? Umeendelea. Kwa sasa ni issue ya elimu, taratibu, lakini issue kuangalia tunawezaje kuwasaidia wale watu ambao wana uwezo wa kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio maana narudi kwamba kama ambavyo umeniambia kwamba kuna watu wa bonde la Ziwa Victoria, right, ambao wamekuwa wakifanya nao kazi. Hawa ndio watu ambao sisi sasa we need to partner with them. Understand? Ili tupaze sauti kwa kubwa zaidi, watu waweze kusikia na watu waweze kuelewa. Kwa hiyo watu wajue kwamba okay, in case tunataka kufanya kitu lazima tuheshimu mita 60 mpaka 100.
Na nadhani hili pia ni muhimu pia serikali kuisimamia, kwa sababu kupitia Wizara ya Ardhi kwamba wanapokuwa wanatoa wao, unajua hizi plot wakati mwingine watu wengi wanazinunua kutoka kwa serikali.
Yes.
So if they are buying them, nadhani ifike wakati tu kama serikali pia ichukue jukumu la kureserve kwa kuangalia kabisa kwamba iwe simame imara, haya maeneo yasiuzwe. Umeelewa? Kwa sababu tena unapouza ikija ikatokea shida kama hiyo, unajua unapouza eneo la beach, unampeleka mtu kwa mfano labda karibu na ziwa within those 6 mita 60 meters, unaenda kumpa mtu eneo la kujenga ndani ya hizo mita 60, unatengeneza usumbufu mwingine na unatengeneza madhara mengine, kwa sababu unaingiza shughuli za kibinadamu kwenda kudhuru sehemu ya ziwa, lakini pia unamweka kwenye riski, kama ambavyo tunaona kwamba this time ziwa limejaa maji yameongezeka zaidi mpaka yameingia kwenye makazi, lakini reality ukienda kuangalia utajikuta kwamba sehemu kubwa ni makazi yalifuata ziwa. You understand? Kwa nadhani ni kitu ambacho as human beings sisi pamoja na sisi kama binadamu wenyewe tunaotaka yale maeneo pia tuwe na uwezo wa reason kibinadamu, yani tujue umuhimu wa hivi vitu kwenye maisha yetu, lakini pia serikali pia isimame, yani tusifike mahali tukaoneana aibu inapokuja kwenye issue serious kama hizi. Baraka, tunakuwa tunaelekea mwishoni, ningependa kujua maneno yako ya mwisho kwa washiriki wa Lake Victoria Marathon watarajie nini, lakini pia jamii nzima ya kanda ya ziwa itarajie nini kutoka kwenye Lake Victoria Marathon as time goes?
Na vitu kadhaa ambavyo nataka niwaambie. Moja ni mjisajili kilomita 21.1 which is half marathon. Kujisajili ni 30,000, lakini unapata nafasi ya kupata t-shirt na t-shirt nzuri kama hii. Lakini unapata nafasi ya kupata, ukimaliza tu kukimbia kilomita 21.1 which is half marathon, unapata medali. Kwa finishers wote ambao watamaliza kukimbia ndani ya ule muda ambao tumeupanga watapata nafasi ya kupata medals. Lakini kuna zawadi kwa wale ambao like best runners top 5 kwa wasichana, kwa wanawake na wanaume, I mean men na K. Mshindi wa kwanza kwa kilomita 21 atapata, mshindi wa kwanza wa kike atapata 700,000, mshindi wa kwanza wa kiume atapata 700,000, wa kike pia. Mshindi wa pili atapata 500,000, mshindi wa tatu atapata 300,000, mshindi wa nne atapata 100,000 na mshindi wa tano atapata 50,000. Lakini kilomita 10 mshindi wa kwanza atapata 500,000 wa kike na wa kiume, mshindi wa pili atapata 300,000, mshindi wa tatu atapata 100,000 na mshindi wa nne na wa tano atapata 50,000 50,000. Lakini tuna kilomita 5 ambazo ni kwa ajili ya watoto na walemavu na watu ambao wana like special needs watakimbia. Kwa hiyo wale tutawapa medals 5 kilometers na tutawapa t-shirts, si ndio?
Okay.
Mimi wakazi wa kanda ya Ziwa, wa Tanzania, watu ambao wako East Africa, foreigners, karibuni sana mkimbie na sisi, mtusaidie sisi tuweze kufanikisha adhma ya kufanya kuhamasisha zaidi kwenye Lake Victoria Marathon. So Lake Victoria Marathon, conserve, explore. Karibuni sana.
Umesikia eh? Conserve, explore, yani kimbia, kimbia, shiriki Lake Victoria Marathon, uangalie utalii wa kanda ya ziwa, lakini pia shiriki Lake Victoria Marathon, uhifadhi ziwa Victoria, au sio? Tuendelee kukumbuka kwamba nikukumbushe wewe ambaye unakuja katika mkoa wa Mwanza au mkazi wa mkoa wa Mwanza kwamba popote pale unapokuwa jitahidi sana unapotumia chupa, unapotumia chombo chochote ambacho unahisi kwamba ukikitupa kwenye mazingira inaweza ikachukua muda mrefu kuoza au kukaleta madhara, basi jitahidi hata mara nyingi, hata kama una gari lako au unatembea kwa mguu, unapovitumia vitu vya design hii, jaribu kuvihifadhi ili uvipeleke sehemu husika.
Au aidha ukavidampu mahali ambako unaona. Bahati moja nzuri ni kwamba kwa upande wa Mwanza naona sehemu nyingi sana wana zile dustbin za mtaani.
Yes.
Kwa hiyo jitahidi kubeba unazidampu pale ili jamaa wanaenda kuzichukua, wanaenda kuzifanyia process ambayo haina madhara kwa jamii. Mimi naitwa Pius Joseph. Nyuma ya kamera tulikuwa na Nixon Mwagama ambaye amekuwa ni mtu wetu wa nguvu sana siku zote, tulikuwa tunafanya naye mambo makubwa na amekuwa mstari wa mbele. Nilikuwa na Jomba Pros, mdau mkubwa sana.
Tell him.
Alikuwa ameseti lile bango pale juu naliangalia.
Yeah, njoo, njoo salimia, njoo salimia.
Tulikuwa na Madam Donis alikuwa amekaa hapa.
Yeah.
Bahati moja mbaya ni kwamba amekimbia kamera, wengi wamekuwa waoga. Lakini so far tunafanya interview kutoka Kabri Point, maeneo ya Makabrini. Naomba uje hapa at least walau uonekane, tushiriki kwenye nani ya pamoja.
So wewe.
Bahati moja mbaya kwamba Niki hawezi, Niki leo njoo uonekane huko kwenye kamera.
Nick, set yourself.
Niki njoo uonekane. Niendelee kuwashukuru kwa sababu kwa namna ambavyo mmeendelea kuwa sehemu ya jamii yetu ya Jitambue Forums. Na nikukumbushe tu kitu kimoja ambacho utakifanya ambacho sisi kinatupa nguvu ni kwamba utakapokuwa unaitizama hii interview na umefika mwisho wakati nazungumza maneno haya, nikuombe sana sana sana, fanya vitu viwili muhimu. Kwanza, usubscribe.
Subscribe.
Lakini pili, usisite kabisa kushare link ya hii video au linki za Jitambue zote.
Share, share, share.
Watumie watu wako wa karibu, tuma kwenye magrupu. Hii channel ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya mambo mazuri ya kwenu. Lakini pia kama unahisi una jambo ambalo ni zuri, ambalo linaleta awareness fulani katika jamii au linalenga kutatua tatizo fulani, basi tuwasiliane. Tunapatikana Instagram kama Jitambue Forums, tunapatikana Twitter kama Jitambue Forums, tunapatikana Facebook kama Jitambue Forums TV na tunapatikana YouTube kama Jitambue Forums TV. Lakini nikukumbushe pia kwamba siku hizi tuna Jitambue Forums online radio, kwa hiyo unaipata kwa kupitia www.jitambueforums.com. Jitambue Forums ni maneno mawili ambayo yameshikana, usisahau ile S kabla ya com. Kwa ni www.jitambueforums.com. Unaendelea ukishaingia pale una press button ya kuplay, unaendelea kusikiliza. Kwa sasa bado ina kipindi kimoja, tunaendelea kuboresha kila Jumapili, lakini ukipress pale utaendelea kuwa burudani ya muziki wakati tunajiandaa kukuletea vipindi ambavyo vimejaa maudhui. Mimi sina wakati, sina maneno mengi zaidi ya haya niliyosema. Naomba tu nifunge kwa kukutakia ya kwamba
Kabla hujafunga, I'm telling you guys, you should really, really support these guys, Jitambue Forums. They're really doing great stuff. Unajua kuna channels nyingi za udaku, za nini, na people are going crazy watching those stuff. Lakini watu kama Jitambue Forums wanaenda straight kwenye matatizo ambayo yanatuzunguka sisi, kwenye changamoto ambazo zinatukumba sisi kila siku. But ukihit by subscribe, ukishare, unakuwa umesupport kwa sehemu kubwa sana. Please support these guys, man. They're doing really, really, really good job. Also,
timu nzima inakushukuru sana. Nimefanya matendo mawili, nashukuru.
thank you so much.
Thank you so much. Kumbuka kushiriki Lake Victoria Marathon 2021.
Marathon 21
Explore
And concern.
and conserve.
Thank you so much.